Yo, what up, what up, mambo vipi? Mtazamaji wa Chipkizi za Kaya, ama meza ya Chipkizi za Kaya, kama kawaida wanaita Mwana Mfalme Captain Louis the Real Eagle, na nasema asante sana kwa kuchukua muda wako kuweza kuitazama na kuifuatilia meza ya Chipkizi. Kama ilivyo desturi ya kawaida, hivi ndio kumekucha upande wa kwetu. Kuanzia mida ya sasa mpaka inapogonga mida ile ya 7 ndani ya Chipkizi za Kaya ndio tunakwendaga kila Jumapili, ikiwa inaletwa kwako na Kaya Records. Alafu pia kwenye mtandao wetu wa YouTube, I say unatucheki tu. Kila Jumapili unapata nafasi ya kupata msanii mgeni ambaye ni chipkizi anayeinukia ama anayechipukia katika mpango mzima wa burudani ama katika upande wa muziki. Na bila kupoteza muda, kama nilivyokuambia, imedhaminiwa na Kaya Records. Basi yupo mwana ambaye kwa kufuatilia Kaya Records na pia kufuatilia Radio Kaya ametoka all the way from Nakuru, ameweza kufika maeneo makubwa ya mlima wa Kwale ili aweze japo kupata nafasi na fursa hii ambao wanakupatia uweze kumtazama na kumsikia pia katika redio moja kwa moja. Niite Mwanafalme Captain Louis the Real Eagle, kama desturi, kama kawa, usiende mbali. Hapa ndio kinaeleweka. Niko na mwanangu hapa. Inakuwaje kaka?
Fresh baba.
Uko fiti?
Kabisa.
Hebu jipe kitambulisho cha kueleweka.
Kama kawaida naitwa Rhonda Boy Kigogo, Mr. Kiunyama Unyama. Rhonda Boy Kigogo, mimi ni msanii ambaye nimetokea upande za Nakuru, mtaa mmoja ambao unaitwa Rhonda. Ndio maana yake inaitwa Rhonda Boy. So mimi ni msanii kutoka pale, nimezaliwa Nakuru, nimelelewa Nakuru. Sasa hivi nimetembea Kaya na watu wa pwani nao wanijue. Watu wa nyumbani washanijua, sasa nimekuja pwani tena wanijue. Na watanijua kupitia Radio Kaya.
Hebu ielezee safari yako ya mziki inaanzia wapi mpaka wewe kuja kufikia kuitwa Rhonda Boy, na Kigogo pia ni jina mojawapo ya jina lako ambao pia natambua lipo kwenye mziki wako. Ilikuwa kuwaje safari yako ya mziki ukielezea, tupatie.
Okay, safari yangu ya muziki imekuwa ngumu, imekumbwa na changamoto mengi sana. Mwanzo kabisa unajua kama msanii kama mimi ni mtu ambaye nimelelewa kwa mazingira magumu sana. Nimelelewa na mama peke yake. Wakati mwingine nimelelewa katika children's home, nimelelewa na aunts, yani mashangazi hivyo tuseme. So kimziki nimekuwa na safari ngumu sana, na jina Rhonda inatokana na mtaa ambao nimelelewa. Kabla sijaamua kujiita Rhonda Boy, nikianza mziki nilikuwa najiita Fabi. Fabi ilikuwa ni kucheza tu na maneno ya zile letters za jina yangu halisi. Jina yangu halisi inaitwa Steven Okeo. So kutoka kwa hilo jina ndio nitoa jina Fabi. Okeo. Yeah. So hapo ndio nitoa jina Fabi. P H A hivyo B Y. So nikabadilisha jina, nikasema nijitambulishe kama msanii wa kutoka Rhonda. Juu hakuna mtu yoyote mwenye amejitambulisha kama msanii wa kutoka Rhonda. Rhonda ni ile mtaa yetu. So jina Kigogo inakuja baada ya kufanya mziki ambao inaitwa Kigogo 2020. So watu wakaanza kuniita Kigogo. Kigogo ikajulikana kuliko Rhonda Boy. Ndio maana sasa nikazishikanisha zote mbili nikaitwa Rhonda Boy Kigogo. Yeah, ndio ikuwe rahisi kwa mafans wangu kushika. Rhonda Boy huyu ndio ule ameimba Kigogo. Kigogo ni ule mwenye Kigogo. Yeah, so inakuwa rahisi kwa mafans wangu kuconnect jina na mziki zangu.
Naam, kabla tufike kwenye kuiongelea Kigogo, maana ina story yake tofauti. Nataka kujua unaanzia mziki wakati gani, ilikuwa ni mwaka gani ndio unaingia kwenye mziki, na ilikuwa kuwaje siku yako ya kwanza unajitambua wewe ni mwanamuziki, na ni kipi ambacho kiliweza kukupatia ile confidence kwamba now from now kuendelea mimi ni bonge la superstar?
Mara ya kwanza kufanya mziki, kuingia studio na kurekodi mziki ilikuwa mwaka wa 2006. Pale bado nilikuwa kijana mdogo sana. Lakini kuingia kwenye booth na kurekodi ngoma ni kama ushaiona kitu yenye umesubiri sana kufanya, alafu sasa ukapewa nafasi. Yeah, so ilikuwa hivyo. Na wakati huo tulikuwa tunafanya mziki sio professional, sio quality, tulikuwa tunafanya mziki sababu tunapenda mziki. So nakumbuka tulikuwa tunatumia speaker za mitungi, tulikuwa tumeweka speaker kwa mtungi, kwa studio tulikuwa tunarekodi ngoma. Alafu bado haikuwa na ile quality yenye inafaa. Ukisikiza ngoma wasikia mpaka sauti ya ng'ombe yenye ilikuwa iko nje, usikia sauti ya gari yenye ilikuwa inapita. Lakini bado nilikuwa na ile hamu ya kusukuma mziki zangu kwa marafiki, kwa Maploti tu bado hazikuwa zimefika kwenye redio, lakini nilikuwa natembea, unajua ilikuwa wakati wa CD. Ya, nikishamaliza ngoma na ban kwa CD, natembea nikisikizisha watu. Najivunia kuwa msanii. Sikuwa najua nitafika mahali kama hapa, lakini nilikuwa na ndoto za kufika mahali kama hapa. 2006, 2007, kitambo sana. So after post election violence, vitu tena zikaendaenda hivi. Nikafanya mziki kama miaka 2, nikaachana nao kabisa. So nikaenda kucheza mpira. Nilikuwa nacheza mpira like Monday to Monday. Monday niko mazoezi mpaka Friday, Saturday either ni game ama Sunday ni game. The other week mwezi inaisha, mwaka inaisha. So professionally nimekuja kufanya mziki sasa kutoka 2020 wakati wa corona. Ndio sasa nimefanya ngoma ya kwanza professional inaitwa Kigogo. Na hiyo ndio ngoma ambayo yenye imeniweka kwa game. Kigogo, nilipata idea ama inspiration. Kuna kitabu inaitwa Kigogo, ni setbook inasomwa shule. So hii Kigogo kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa naishi na yeye. Alafu unaona watu wa kuuza vitabu huwa wanauza mpaka hizo CD za vitabu, wanaziweka in virtual na written, yeah. So alikuwa amepea ule rafiki yangu tenda ya kuandika hii Kigogo, haifanye in virtual, kuandika titles kwa video ya Kigogo. So huyu naye akanipa niandike titles. So kitabu nilisoma kutoka mwanzo mpaka mwisho. Pale nikapata idea ya kuandika ngoma juu kulikuwa na jamaa fulani alikuwa anaitwa Majoka. Mtaa wa Sagamoyo. Ukisikia ngoma yangu ya Kigogo utasikia ikisema wananiitaga Kigogo japo sio Majoka wa Shauri Moyo. So mi ni Kigogo lakini si yule Majoka wa Shauri Moyo. Juu Majoka hakuwa anataka wapinzani kwa eneo lao. So ukiwa mpinzani wake atatuma mapolisi, kama vile tu unaona kenye kinaendelea. Kigogo ni kenye kinaendelea saa hizi Kenya. Ukijaribu kuongea kidogo kuhusu serikali ndio hiyo, so unazimwa. Majoka alikuwa hivyo na hizo tabia. Kisikia Lui amemuongea anatuma mapolisi kwa Lui, unashikwa, unafungiwa hivyo. Ndio maana anasema wananitanga Kigogo japo sio Majoka wa Shauri Moyo. So mi ni Kigogo mtaa yetu, mtaa wa Rhonda. Wale ambao wanakuja nyuma yangu wanaona mimi kama mfano, yeah, kama inspiration kwao. After na story yangu, mtu akisikia story yangu anakuwa motivated. Kama huyu alimake akafika hapa, na mimi nitaweza kufika hapa. Tena kutoka hapa. So hiyo ndio huwaga inakuanga swali. Wakati Kigogo ako kwenye TV, after hapo napata messages mingi sana. Ulifikaje hapa? Unaona mtu anakujudge kulingana na ile maisha yenye ulikuwa pale. Lakini sasa wajanja wanachukua advantage, wanasema kama huyu aliweza, kwa hivyo hata mimi nitaweza, ama mtoto wangu ataweza, ama mtu fulani ataweza. So Kigogo, hivyo ndio niliandika Kigogo. Ni mtu ambaye anaheshimika kwa jamii, ni mtu ambaye ana tajriba kubwa kwa jamii. Na ndio maana unasikia nikisema nataka yangu portion kama ya Omolo. Omolo ni Khaligraph Jones. So Khaligraph akikuja kwa game alipata portion yake. Tunaambiwa kwa mziki, mziki ni keki kubwa sana. So kila mtu ako na portion yake ya. So ndio na mimi nasema nataka yangu portion kama ya Omolo. So si wengi waga wanaelewa chenye naimba hapo, lakini sasa nikifafanua ndio mtu anashika, ai, hivi ndio alikuwa anasema. Yeah. Wananitanga Kigogo japo sio Majoka wa Shauri Moyo. Munipishe msilete zogo, nataka yangu portion kama ya Omolo. Kila mtu apate portion yake. Hata mimi nimefika sana, nataka portion yangu. Yeah.
Ni wimbo mzuri, nimeusikiza. Nitakuwa nataka pia msikilizaji na mtazamaji apate nafasi ya kuweza kusikiza, na nataka kujua wimbo huu uliurekodi wapi na safari yake ya kurekodi ilikuwa vipi? Je, mtaji ulitoa wapi? Hela ya kurekodi, labda kuna management ilikuwa na kusimamia ama kuna mtu alikusponsor ama ni wewe mwenyewe? Hii safari yote mpaka unarekodi huu wimbo, na baada ya kurekodi kuliendaje mpaka wimbo huu ukaweza kutoka? Ulianza kuchezwa wapi? Labda pengine ulichezwa nyumbani ama ulichezwa pale ulipokuwa upo. Hebu tueleze safari ya huu wimbo.
Safari ya huu wimbo mwanzo imekuwa ngumu pia tuseme, juu ilipata kama nilikuwa nafanya mziki nikaacha. So wale watu ambao walikuwa wananiamini tayari wakaacha kuniamini.
So nikisema tena nataka kufanya mziki, hakuna mtu alikuwa ananiamini kutoka wandani wangu, watu ambao wako karibu na mimi. So I have a cousin mwenye ni producer, anaitwa Diko. I have a childhood friend mwenye ni director, video director, anaitwa Krizo. Yeye ndio nilikuwa naishi na yeye kipindi napata idea ya kufanya Kigogo. So nilikuwa nishamwambia nataka kurudi kufanya mziki. Like kila siku nilikuwa namwambia nataka nirudi nifanye mziki. Alikuwa ananiuliza, "Uko serious?" So nilikuwa namuimbianga chorus ya hiyo Kigogo. So siku moja akaniambia, "Enda Nakuru ufanye hiyo ngoma." Nikamwambia sasa nikienda Nakuru na sina fare ya kwenda Nakuru. Sasa hiyo niko Nairobi tayari. Sina fare ya kwenda. Akaniambia nitakupea fare ya kwenda kufanya hii ngoma. Akanipea fare ya kwenda. Unajua kabla nipee fare nikapigia kazini yangu nikamwambia niko na ngoma nataka unirekodie. Juu aliniambia kama nitarudi kufanya mziki atanisimamia audio bila kumlipa. Bora tuikue ngoma ni kali. So nikampigia simu. Nikafika Nakuru kama masaa 10 hivi akitaka kufunga studio. Akaniambia hebu niimbie ile chorus yenye ulikuwa unasema. Nikamwimbia wananiitaga Kigogo japo sio majoka washauri moyo. Akaniambia achia hapo. Kuna beat fulani hapa unaweza itengeneza tuunde ingoma. Akaigusia tu akaniambia tuende home. Unajua sasa tukienda home tunafaa tu shughuli zingine hata tujaongea kuhusu ngoma. Kesho asubuhi akaniambia tuende studio. Kwenda studio akaniambia hebu rudia ile chorus ulikuwa piga jana. Nikapiga chorus. Akairecord. Akaniambia rudia kama hiyo hiyo. Akairecord akaniambia tuna rekodi ngoma. Idea hii ngoma ni gani? Nikamwambia idea hii ngoma ni mimi nimeshakuja kwa game, nataka portion yangu pia kama wasanii wengi, ndio idea hii ngoma. So nikienda hata kurekodi Kigogo sikuwa nimeandika Kigogo mahali kwa kitabu ama kwa karatasi. Chorus peke yake hiyo tu wananiitanga Kigogo japo sio majoka washauri moyo. Hiyo ndio ilikuwa imekwama kwa kichwa, lakini nilikuwa na idea vile nataka ngoma ikue. So akaniambia ndio hii beat, ndio hii chorus tushamaliza. Tutafuta verse. Tulikuwa tunatafuta word by word, word by word, word by word, word by word. Hatukumaliza kama 2 hours, ngoma ilikuwa ishaisha. Na hivyo ndio nilifanya ngoma ya Kigogo. Na vile iliisha hivi, before afanye mixing and mastering, kwa wale hawaelewi, kuna kitu inaitwa mixing and mastering kwa mziki. Ile producer kuipitia, kutoa makosa, kuhakikisha kila kitu iko sawa. Nilikuwa nishatumia mapresenter marafiki zangu hii sample, kwambia nimerudi na ngoma ingine hapa, hebu sikiza. Kila mtu alikuwa ananitumia emoji ya moto. Sasa ile ilinipea moral, nikajua hii ngoma ni kubwa. Na hata kazini yangu mwenyewe ilimpa moral ya kumaliza ngoma haraka. Ngoma ikaisha, tukapanga video, tukafanya video. Ngoma ikakuwa kubwa. Like kila mahali watu walikuwa wanaimba tu Kigogo, Kigogo, Kigogo. Ngoma ilianza kuchezwa radio ya home kwanza Nakuru. Ndani ya Nax kwanza mwenyewe. Ilikuwa chezwa kwa street, kwa promotion, gari za promotion, kwa radio, kwa vilabu, sasa ilikuwa kila mahali. Ilikuwa kama anthem. Yeah.
Kwa ufupi tuseme hii ndio ngoma ambayo ilikutambulisha kwenye game na ilikuwa ni comeback yako ambayo sasa hivi imekupatia nafasi ya kuweza kwenda matawi ya juu mpaka sasa hivi umefika Kwale.
Ngoma ya Kigogo imefanya nikaingia places zenye labda singeingia. Nimepata interview yangu ya kwanza ya TV kupitia Kigogo. Na hiyo pia ni story. Kigogo ina story mingi sana. So kuna dem fulani alikuwa rafiki yangu tu, tulikuwa tumekuja Mombasa kipindi kingine tukajuana, nikachukua namba. So after kufanya video ya Kigogo nikashare kwa status yangu. Na yeye nikamwambia ashare ndio watu wa Mombasa pia wajue Kigogo. Kumbe kulikuwa na jamaa fulani pia rafiki yake pia akaona ngoma akamuuliza nani ameimba hii ngoma? Akamwambia ni jamaa fulani ni wa Nakuru lakini huwaga Nairobi siku hizi. Huyo jamaa akamuuliza unaweza nipa namba zake? Unaweza mconnect aende TV fulani. Sio msichana akaniuliza kuna mtu anataka namba yako nimpe? Nikamwambia ungekuwa umempa. Akapeana namba zangu. Mtu mwenye aliniconnect niende TV interview ya kwanza mimi hata sijaimuona. Sijaimuona kwa macho. Alinipigia tu simu akaniambia nimepewa namba zako na Mary J. Unaimba ngoma kali sana. Kuna jamaa fulani tulisoma naye ako station fulani, chukua hii namba umpigie umwambie ni mimi ndio nimekutuma. Atakupa interview. Hivyo ndio nilipata interview yangu ya kwanza.
Jamaa mwenye mimi sijaimuona, anaitwa Charles. Na najua labda atakuwa anasikiza juu ni wa huku kwenu. So Charles, mahali popote kwenye huko, mimi yenyewe simu yako tu ndio ilifungua njia zote mpaka saa hii. Na ilinimotivate. Hatujawahi meet yani hivi.
Mtazamaji, nafikiri umepata kitu ambacho ni tofauti sana kwa yule ambaye ni msanii na anatamani sana labda kuweza kuventure katika mziki na umekaa kipindi kirefu ama ulijaribu na ukashindwa. Nafikiri hii ni inspiration ambayo inakusaidia pia wewe kujua una uwezo wa kurudi na kufanya vizuri, maana Kigogo imempa nafasi ya kuweza kufanya mambo mazuri na mengi zaidi. Anyway, nisiende mbali sana, kupatia nafasi upate kuisikiza Kigogo, na wewe ambao unaitazama uitazame, ingia pale YouTube tazama Kigogo kama vipi, alafu tutakuwa tunarudi na couple of minutes tuweze kuongea baada ya Kigogo, hii safari imeenda wapi? Ameingia kwa TV, ameanza kujulikana, lakini je, Kigogo imeleta vitu vigapi vingine kwenye meza? Niite mwanamfalme Captain Louis, meza Chipkizi ndo mpango mzima. Yo, karibu tena mtazamaji, mpango mzima ni meza Chipkizi, unaniita mwanamfalme Captain Louis, na hii ni Chipkizi za Kaya, ndio tunakuaga na kitengo cha kuwahoji wasanii ambao tunakiita meza Chipkizi, na kama ilivyo desturi ya kawaida, e bwana, inaletwa kwako na Kaya Records ambayo ndio sehemu unapata nafasi ya kurekodi audio nzuri, video kali, na sasa hivi tunavyoongea kuna bonge la ofa pale ambapo unaweza kurekodi audio yako kwa shilingi 3500 peke yake na umepata audio nzuri. Ukiwa maeneo pale, kumbuka ndani ya Kaya Records unaweza kufundishwa kuandika nyimbo, vocal zako, maana producer ni mtu ambaye amebobea kwa upande ule. Unaweza kufundishwa masuala ya branding na mambo mengi ya kuhusiana na mziki. Alafu ukija kwenye video, e bwana, tupo na directors ambao wamekaa vizuri. Director Chris yupo pale kwa ajili ya kuweza kufanyia kitu kizuri, na kuna ofa ya shilingi 10,000 kwa msanii chipukizi. Nasisitiza kwa msanii chipukizi ambaye anaanzia, kwa sababu tunajaribu kuwapatia nafasi na kuwapromote. Tunajua wengi hawana hela, so unapata nafasi ya kuweza kurekodi video na shilingi 10,000, na hii ni ofa ya muda mfupi tu. Mwezi huu na mwezi ujao tutakuwa tumekafunga. Fanya haraka upate nafasi yako, watu washaanza kumiminika. So far wapo watu kibao, wasanii wameshaanza kusema hii ofa hatuwezi ikosa. Nafasi ya kwako na wewe usikose. Lakini kama nilivyokutaarifu ndani ya studio, tushaanza tayari, ni katika awamu ya pili. Niko na mwanangu ndani ya mpango mzima, na mimi nitamuita Mgogo ama nitamuita Mgogo, si ndio? Mgogo ndio jina ambalo mimi nimependa zaidi na ndio jina ambalo liliweza kubeba zaidi ya jina lile ambalo yeye aliweza kuliweka. Umepata fursa kuitazama na kuisikiza, wale ambao wanasikiza kwenye redio, hiyo ngoma ni ngoma moja wagwan sana, imemfungulia milango mikubwa. Lakini baada ya pale alielekea wapi? Mgogo ishakufungulia njia, umeanza kupata interviews, umeanza kujulikana, umeingia Nairobi. Tulipokuwa kwenye redio pale, nakumbuka ukiniambia wakati huo ulikuwa unafanya kazi ya watchman ili uweze kujimudu. Je, baada ya pale safari ilielekea vipi?
Baada ya kufanya Kigogo, kuingia kwenye TV, sa wale watu ambao hawakuwa wananiamini wakaanza kuniamini. Pale mtaani wenye walikuwa wanaona ni kama ni mzaha tu nilikuwa nafanya, wakaanza kuamini sasa nimeanza kufanya kitu yenye ni serious. Na sijui kama nitataja, naruhusiwa kutaja mapresenter wa station zingine au? Ya kama mmoja sa Kigogo imefanya nikapata interview na William Tuva kwenye Mambo Mseto. Na
Ambayo ulikuwa ukimtazama zamani.
wacha kumtazama, yani nikiwa mtoto mdogo nilikuwa namsikiza sana akifanya mahojiano na kina Jua Kali na wale wasanii wakubwa. So nilikuwa najiuliza na mimi siku moja nitafanya mziki na nifanyie interview na William Tuva. William Tuva alinifanyia interview sababu ya Kigogo tu. Alisikiza Kigogo akaniambia, unajiweza. Hiyo ndio word yenye naweza kumbuka akiniambia. Aliniuliza, wewe ni msanii? Nikamwambia, hebu niwekee ngoma nisikize. Nikamwekea ngoma kwa simu tu, nikamwekea ngoma.
Ulikuwa unakutana naye wapi?
Nilienda kumtafuta mpaka huko Citizen. Vile nilikuwa nimekuambia awali, usiku nilikuwa nafanya kazi ya watchman. Mchana natembea nikitaka kujua hii station inakuanga wapi, mtu fulani anakuanga wapi.
Production iko wapi?
So nikaenda mpaka pale, nikamngojea, amemaliza show, nikamngojea hapo nje ya gate. Nikamwambia mimi naitwa Rhonda Boy, mimi nimetoka Nakuru, mimi ni msanii. Akauliza, wewe ni msanii? Hebu niwekee ngoma nisikize. Akasikiza, akasikiza, akaniambia unajiweza, nitakupa interview. Sababu ya Kigogo nilipata interview kwa one of the best presenters in our country and in our generation, tuseme. So Kigogo imekuwa na baraka fulani tu.
Sahii nikitumia mtu ngoma zangu hata zote atachagua Kigogo. Na mimi nikiangalia hivi naona ama Bembeleza ni kali kuliko Kigogo, ama Lamb Chop ni kali kuliko Kigogo. Lakini sasa unashindwa mbona mtu anachagua Kigogo? Yeah, so imenipea heshima fulani yenye hiyo tu ndio mimi naweza sema.
Baada ya Kigogo nani alikuja next? Ama ngoma gani ilikuja next?
Baada ya Kigogo nimefanya ngoma inaitwa Tekenya, nimefanya Weweseka, nimefanya Lamb Chop, nimefanya Nitazoea, nimefanya Bembeleza, alafu sasa nikafanya Sumbua ndio latest.
Alright.
Yeah.
Katika hizi zote nakumbuka nimepata nafasi ya kusikiza Bembeleza. Ni ngoma ambayo ina mtindo fulani ambao unaenda na mtindo ambao ulikuwa umekuja na Jay Melody. Ngoma nakumbuka kama sijakosea ilikuwa ni Sugar Sugar kama reggaeton hivi. What was the inspiration behind hii song?
Kwanza kabisa kabla sijafanya Bembeleza ilikuwa idea tu kwa kichwa. Nilikuwa napenda sana kusikiza hizo reggaeton. Na watch video, kwanza hiyo video ya Sugar. Nilikuwa nataka hata video ya Bembeleza nilikuwa nataka nifanye hiyo design ya Sugar Sugar. But saa kila kitu ili change. So kuna msanii bado kutoka Mombasa anaitwa Fazi Isia. Sijui kama umemsikia. Unamjua Fazi? So Fazi waga tuko karibu sana na Fazi. Na najua Fazi ni mkali sana kwa uandishi wa mziki. So mimi nikaambia Fazi, niko na idea ya kufanya ngoma na nataka nifanye ngoma ya reggaeton na ngoma ya mapenzi. Nataka nifanye na producer fulani. Akaniambia haina shida, wewe tu utanichukua tuende studio tujue vile tutafanya ngoma. So nikienda kufanya Bembeleza, nilikuwa nimepigia Fazi nikamwambia twende. Hata hiyo siku tukipatana na kina Dogo Richi tulikuwa mpaka na Fazi hapo. Kulikuwa na Big Classic, kulikuwa na wasanii wengi, Mr Seed, watu wengi tu.
So umekutana na Dogo Richi akirekodi ngoma gani?
Inaitangwa La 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 La, nikiweza kumbuka.
Lala na Mr. C.
Na Mr Seed hiyo siku akireko ndio tukakutana studio.
Ndio mkakutana studio.
So producer alifanyia hiyo ngoma ndio bado alifanyia ngoma yangu bado. So hata ngoma yangu ilifanywa after ya Mr Seed.
Okay.
Hiyo hii Bembeleza hii. Kwanza hiyo siku kulikuwa na changamoto sana. Juu tukitaka kufanya ngoma, steam ilikuwa imepotea. Tuliketi hapo kama mchana mzima. Ngoma ikafanywa usiku ya Mr. ya Dogo Richi nadhani ilishia kitu kama saa 4 hivi ndio tukaanza kufanya yangu. So mimi nikamwambia Fazi, nataka nifanye ngoma yenye inakaa hivi na hivi. So tuko hapo Fazi, tulikuwa na msanii fulani bado anaitwa Emu. Akaniambia basi tutafute tune. Wacha producer atundie kitu alafu sasa tutafute tune yenye itaingia. Kama utaingia nayo itakuwa sawa, alafu sasa tuandike hii muziki. So tukaanza kutafuta tune. Niko na recordings bado kwa simu, hizo tunes zote. So tulikuwa tunatafuta tune, mimi napanga. Tunatafuta tune, mimi napanga. Alafu sasa nikamwambia nataka sisi ngoma iende hivi na hivi, hivi na hivi. Nikasema chorus itakuwa hivi. Nikaamua vile chorus itakuwa. Nikarekodi hiyo chorus. Kutoka hapo tulijua hiyo ngoma ni kali. Kutoka hata producer hakuamini, tulijua hiyo ngoma ni kali kutoka hapo. So Bembeleza ndio ingenipeleka tena level ingine zaidi, lakini kulitokea story mingi sana na producer. Juu ule producer ambaye alianza kufanya Bembeleza alianza kunipeleka vibaya, alianza kunizungusha zungusha nini. So nikachukua ngoma kama hajamalizia, tena nikapelekea Diko ndiye akamalizia mixing and mastering na kila kitu. Tena after kuweka ngoma YouTube ikakaa siku moja, mtu akaireport tena ikatolewa. Ikakaa kama siku 10 tena ndio nikarudisha YouTube. So hiyo pia imekuwa na changamoto tu za
Ilipotiwa ulidili nayo vipi?
kuna jamaa bado nilipewa nafasi anaitwa Dadido. Sijui kama mjua. Akopoa stories za IT. So nikaambia Dadido kuna mtu ameripot ngoma yangu. Akaniambia wacha tuandike report kwa YouTube. Tuambie vile ngoma imetolewa, alafu YouTube ukiandika waga inaitwa counter report. Ukiandika ina take 10 days. Ule mtu asipoprove ako na right kwa hiyo ngoma inarudi automatically. So siku yenye Bembeleza ilirudi, jua watu walikuwa tu watu wanataka kunisumbua, si eti walikuwa na right kwa ngoma, walikuwa tu wanataka kuni frustrate tu. Bembeleza imerudi kama leo asubuhi. Tena wakaripoti ngoma zangu zote ziko kwa account yangu. Tena zote zikatolewa, ikabaki Bembeleza peke yake. Tukasumbuana tena kama siku 2 3. Juu walikuwa wanataka pesa, walikuwa wanataka niwape Pesa. Nikamwambia mimi hakuna pesa yenye nitawapea juu platforms ni mingi sana za kuweka ngoma. Mkizitoa YouTube ziko Boomplay, ziko Spotify, watu wanaweza stream huko. YouTube ilikuwa ni kitambo peke yake. So hapo hata tukarushiana maneno nini, mara mwisho ni watu ambao siwajui, lakini tulikuwa tunaongea through email.
Ni watu ambao mlikuwa mnaongea.
Yeah, wananiambia, "Hey, mbona unakopi ngoma yangu?" Namuuliza, "Uko sure nimekopi ngoma yako?" Basi uende kotini unishtaki, unishinde kesi, ngoma itolewe YouTube kabisa badala kunisumbua. So tukasumbuana, tukasumbuana. Nikamuuliza nimekopi nini kwa hii ngoma? So vile siku 10 zilisha, si ngoma ikarudi juu walishindwa claim yao, walishindwa kuandika yenye ni genuine. Ngoma ikarudi tena, wakaripoti zingine. Akaniambia sasa nitaripoti zote sasa zitolewe YouTube. Nikamwambia report zote, hata YouTube hata account ideletiwe juu na mimi sasa nilikuwa tayari nishakasirika. So ikakaa siku 2 tena jamaa akarudisha ngoma zote zikarudi YouTube. Ndio maana Bembeleza haikuenda kulingana na vile nilikuwa natarajia. Juu nilikuwa natarajia kitoka, yani nisukume na energy fulani yenye sikuwa nimesukuma hizo ngoma zingine. Yeah, juu nilifanya na producer different, nilifanya ngoma different. Juu ujue ngoma zangu zote kabla Bembeleza zilifanywa na mtu mmoja. Bembeleza ndio producer wa pili.
Ukisema mtu mmoja unamaanisha yule kazi yako.
Yeah, ule kazini yangu. Yeah, yeye ndio kwa amefanya ngoma zangu hizo zingine zote kabla Bembeleza. So Bembeleza na yeye ndiye alirudi tena kuimalizia after ule producer amenizungusha, amenizungusha. Yeah.
Ambapo Bembelezo alifanyia Nairobi.
Bembeleza nimefanya Nairobi na ikamaliziwa Nakuru.
Ikamaliziwa na
Na Bembeleza imeguzwa na producer kaa watano ama wasita. Juu tukifanya Nairobi, producer mwenye alikuwa ifanye, huyu mwenye alifanya ngoma ya Dogo Rich, aligusia naye akaiacha. Kuna kijana wake wa mkono tena akaigusia, akaiacha. Tena kuna producer fulani wa Ghana. Juu ngoma ilikuwa iko collab. So tena nikarushia ule producer wa Ghana, akafanya mixing, nikasikia haiko sawa.
ilikuwa hiyo collab na nani?
Na msanii anaitwa Boy Nefron, ni Mghana kutoka Ghana ya. So nikasikia mixing yake haikuji vile vile nataka, nikamwambia wanirudishie ngoma. Producer Paulo wamjua, tena ameigusa, kasikia bado, ndio Diko akaimalizia sasa.
Kwa kazi.
So leo ujue yeye anaelewa kila kitu yangu sasa. Nikaa kuna kitu kwa mziki yenye wasanii wengi huwaga hawajui. Na labda kama wewe ni msanii chipukizi ama tuseme upcoming, vile tumezoea kusema, unafaa kuelewa hivi. Kuna kitu inaitangwa bonding kwa mziki. Mimi naweza kuwa mimi ni msanii mkali, producer ni mkali, lakini hatuingiani. Ngoma haiwezi kuwa kali. Saa hii naweza fanya ngoma na producer yote tu mkali, hata kama ni East Africa ama Liza ama nani, na ngoma ikose kuwa kali.
Kwa maana hamjabond.
Hatujabond na hatuelewani. Lakini sasa kuna ule producer mnaingiana. Ukiangalia watu wengi wanafanyanga mziki na producer mmoja. Akibadilisha lazima ule producer wake aguze. Kama unaangalia tuseme kwa mfano mtu kama B Classics, unaona ngoma zake zote ni Denzel huwaga anafanya, juu anamuelewa. Khaligraph ni Vince on the Beat, juu anamuelewa. Nadia ni Alexis, juu anamuelewa. So hata akifanya kwingine ule lazima ataguza juu kuna kitu anaelewa yenye hawa hawaelewi. So hivyo ndio tuko na Diko. Yaani yeye anaelewa, anaweza kaa hapo dakika 10 akuwa amemaliza mixing ya kila kitu juu anajua nikifanya hivi. Yeah.
Mtazamaji na pia msikilizaji ambaye anatusikiza katika redio, nitakuwa nakupatia nafasi uweze kusikiza Bembeleza. Then kuna ngoma hii ambayo ni latest tutakuwa tunaiongelea ya Sumbua. Lakini kabla ya Sumbua nataka tutoke kwenye ngoma kidogo, tuingie katika maisha. Ukianza pale kuna pale umegusa ukasema umelelewa na mzazi mmoja, kuna wakati ulilelewa na auntie, kuna wakati umeenda children's home. Hebu tueleze ilikuwa kuwaje hii safari ya mara huku mara pale mara pale, ni nini kilikuwa?
Okay, mimi nimezaliwa kama mamangu bado ni msichana mdogo sana. Nadhani kama miaka 15, 16. So yeah, I'm the first born in a family of 3. Niko na brother na sister. So mamangu ni kama walikuwa wamekosana na mtu alikuwa amempa ujauzito huo. So mi sijaiita mtu baba hata mpaka sasa sijajua babangu anakuanga nani. So mamangu alirudi akaolewa na mtu mwingine tena, ndiye akazaa Ndugu wawili. So huyu pia walisumbuana sana, wakaachana. Yeah. So tumekuwa tukilelewa tu na mamangu. Alafu sasa nikiwa mdogo hakuwa na kazi, alikuwa afanya kazi za kufua, anaenda anafulia Wahindi. Kuna mahali walikuwa wanaenda wanaketi pale, Wahindi wanaenda wanachukua ndio waende wafue na Waarabu. So unakuta wiki mzima hajaitwa kwenda kufua. Wiki mbili zinaisha, tutakula nini? Tunaishi nyumba za kukodi, zinafaa zilipwe, tunafaa kukula. So ilikuwa inabidi nimetoka home nimeenda kufanya kazi ya kuokota scrap. Huku mnawaitanga mateja.
Mateja ndio wanatumia unga.
Wale wanatumia unga nao wakubeba mizigo kwa mgongo wa
Tuseme tu watu wa kuhustle.
yeah. Yeah, so ilikuwa bidi nimeenda kutafuta plastic, vyuma nauza ndio tunapata kitu ya kukula. So pale ndio nilijipata niko children's home. Juu nilikuwa na marafiki wa kutoka children's home. Yeah, so nilikuwa naenda pale natembea, naenda pale natembea, so ikakuwa ni mimi nakaa pale. Sasa nimetoka nyumbani kwa mama. Lakini sasa bado naenda kutafuta plastics na machuma nauza, napelekea mama akule.
Unapelekea ili alishe ule mwingine. Wewe ulisho kwa Children's Home.
Hata ule sister yangu hakuwa amekuwa mkubwa bado, alikuwa mdogo. So maisha ilikuwa ngumu. Siku moja nimetoka kutafuta hizo vyuma vyangu, nimeuza, nimerudi nyumbani nikakuta mama amefungiwa mlango. So mimi nikaamua kuvunja mlango. Na mwenye ploti alikuwa anaishi hapo. Alikuwa mama pia. So alikuja akapata nimevunja mlango, juu ilikuwa mlango ambao. So alikuja akapata nimevunja mlango. Akauliza nani amevunja mlango? Nikamwambia ni mimi. Mbona umevunja mlango? Nikamuuliza uko unataka mamangu alale wapi? So aliniangalia tu hivi akaona okay, ni vibaya kuvunja mlango. Lakini tena kuna ile uchungu ya mtoto kuona mamake ati amefungiwa mlango.
Kuona ule uchungu.
Ule uchungu, yeye sasa aliona ule uchungu. Aliniletea ufunguo akaniambia nifungulie kufuli yangu nipe. Na uambie mama yako atafute vile atalipa nyumba. So maisha imekuwa hivyo, maisha imekuwa hivyo, imekuwa hivyo. Children's home nilikuwa napewa chakula lakini shule nijipange. So mi nikienda high school, nikimaliza class 8 sikuenda high school direct.
So ina maana ulikuwa unajisomesha.
Wacha nikupe story. Mimi nikimaliza high school, mamangu alishikana na auntie yangu. Wakaniambia badala ya kukaa huku mtaani, kuna mzee fulani hapa anaunda viatu. Kuja ukae naye, akufunze kazi, nikitafutanga pesa ya kukupeleka shule. So nikakaa pale na ule mzee kama miezi 2-3, nikajua kazi ya kuunda viatu. Mimi huwa najua kuunda viatu, masharpshooter, viatu za shule, viatu zote tuseme za leather. So miezi 3-4 nishajua kazi. So nikaanza kujiuliza nitaenda shule siku gani? Ile story ya shule imeisha. Mamangu haongelei. Sasa mimi nikitoka job napewa pesa kidogo na huo mzee, nikaona huyu mzee ananitumia. Nishajua kazi, lakini nikifanya kazi anilipi, ananipa kama 100, 200, wiki ikiisha 200 nitafanyia nini? So tena nikatoka hapo, nikaenda kutafuta jamaa fulani rafiki yangu kujifunza kazi ya kuunda baiskeli pia. Pia hiyo kazi nilijua. So yule mzee tena akakuja akanitafuta huko akaniambia basi kuja sasa tuongee vile nitakuwa nakulipa, nikamwambia iko sawa. So pale nikafanya kazi. Mimi nikienda high school nilikuwa nishakaa nyumbani miaka 5. So siku moja nikamwambia mamangu nataka kwenda shule. Akaniuliza uko na pesa? Nikamwambia mimi nataka kwenda shule. So nilikuwa nimechanga 22,000 kutoka kwa viatu. Nikamwambia nisaidie kutafuta shule. Juu watu walikuwa washafungua shule Januari, so ni Februari. So lazima utafute shule. Tukazunguka Nakuru mzima tukitafuta shule, sikupata nafasi, zote zilikuwa zimejaa. So ndio rafiki yangu akaniambia kuna shule fulani hapa private school. Unaweza enda uongee na huyu mwalimu, juu yeye ndio mwenye shule, huyo principal, si mbaya kama atakuruhusu. Nilienda peke yangu. Nikaongea na yeye, akaniuliza nani atakulipia, nikamwambia ni mimi ndio nitakuwa nijilipia. Akaniambia sawa, akanipea fee structure. Akaniambia Ukipata hiyo pesa utaripoti shule siku yenye utapata. Nikamwambia kesho nitakuja shule. Juu si nilikuwa nimechanga pesa. Kesho yake nilikuwa shule. So pale Children's Home si nilikuwa na marafiki ambao walikuwa shule. Hakuna kitu nilinunua mimi ya shule. Unakumbuka viatu mimi ndio naunda. Longi ya shule, shati za shule hizo nilipewa, hata siwezi hesabu ni ngapi. Juu kila mtu alikuwa anafurahia mimi kurudi shule baada ya miaka 5. So si mimi najisomesha. Form 1, Form 2, Form 3 tena nikalemewa. Sasa pale Children's Home tena tulifukuzwa. Tukaambiwa watu wote wenye wako high school watoke pale, kunabaki watoto wa primary. So ilibidi nimetoka, nimeenda nikakomboa nyumba. Natafuta chakula, natafuta rent, nataka nisome. Kuna mama huko, mama sasa hata mambo yake, sasa si mwenye ananifuata ashakuwa mkubwa. Acha wapambane huko. Alafu tena akarudi mama alirudi kwa ile familia yenye alikuwa ameolewa. Na huo mzee wake alikuwa ameaga tayari. So alirudi pale kuclaim vitu zake ziliachiwa huko. Unajua sasa mimi huko si kwetu, mimi siwezi enda tena. So nimebaki mimi peke yangu. Jeshi la mtu mmoja hivi. So form 3 second term nikalemewa tena. Juu sana nafaa nisome, nafaa nitafute chakula, nitafute school fee, nitafute rent, nikalemewa, nikarudi kuunda viatu. Mimi nimerudi shule 2023 kufanya form 4. Kutoka 2010.
Kuna miaka 5 kwanza hapa.
Hiyo kwanza 5 kabla sijaenda form 1. Nikaenda form 1 miaka nikaenda shule miaka 3. Tena nikaacha miaka kama hiyo ni miaka 12. Tena ndio nikarudi kufanya form 4. Mimi nimefanya form 4 2023.
Na kufanya form 4 nani alikusimamia?
Mimi mwenyewe tu.
Ulikuwa unafanya nini?
Sikuwa nafanya ati kazi kubwa. Hii kazi ya viatu nilirudi sana nikaanza kuuza viatu online. Naunda viatu nikiuza online, nikajifunza kuunda sandals kama hizi za Masai. So hizo ndio nilikuwa naunda. Naziuza online. Nikaregister kwanza exam. So sikuwa naenda shule, nikaregister exam. Nimeenda shule third term. Ndio niliamua kwenda shule nikafanya mtihani.
What? I say, sijui unapitia changamoto gani wewe ambao unaona hususan kwetu kuna vijana wameingia kwenye vipanga na vitu kama vile. Sijui ni changamoto gani unapitia mpaka unafikia kuingia kwenye vipanga, kuingia kwenye unga, kuingia kwenye uuni. Hebu sikia historia huyu jamaa. Alafu niambie ni kitu gani kinakufanya wewe kama kijana usisimame kwenye nafasi yako na kutetea ile talent ambayo uko nayo kupeleke pahali. Baada ya kumaliza form 4, ndio ukaamua kufanya nini?
Okay, after kumaliza form 4 hiyo 2023 nikapata D minus. So nikakaa hivi juu nakuanga na dream ya kwenda campus. Na nilikuwa nataka nifanye criminology. So nikakaa nikasema D minus siwezi enda campus, either nifanye certificate. Yeah, nianzie certificate. So hata saizi niko in the process ya kutafuta pesa. Sahii nasema next year nitajoin campus. Nilishafanya, thank you. Nilishafanya inquiry na nikajua university nitaenda, fee nafaa kulipa na nimeka structure ile nikienda shule kwenye pesa itakuwa inatoka ndio nikuwe na time ya kusoma. Sasa nisikuwe na ati nitasoma tena na niache. So sasa nataka kufight mpaka ifike January next year. Nikuwe nimeunda foundation na sources za kuleta pesa za kulipa campus nikienda campus. So next year na plan kui join campus nifanye criminology.
Hivi tunavyoongea kuna kazi nyingine unafanya ama unategemea mziki peke yake?
Kama saizi siwezi sema kuna kazi ingine yenye nafanya. Ndio maana unaona unaniuliza nilifika aje huku. Juu sasa mimi kila nikiamka tu naamini hii mziki ndio itamaliza shida zangu. Yeah, sa ndio maana huwaga naipea 100%. No matter what it takes, mimi kama inahusu mziki nitaifanya tu.
Bwana, kuna story mingi sana. Huyu bwana ana inspirational story kubwa sana, na labda kwa ajili ya muda hatutagusa mambo mengi zaidi, lakini leo tumekuja kugusia mziki wake. Nataka kupatia nafasi usikize Bembeleza, then we'll be right back tuweze kuongelea ngoma mpya ambayo ni Sumbua.
Maana ninaona huko anakuelekea ataanza kusumbua. Usiende mbali. Wanaita Mwana Mfalme Captain Lou the Real Eagle, kama kawaida uko ndani ya meza Chipkizi, ndani ya kipindi kikubwa, kipindi la kizazi inajulikana kama Chipukizi za Kaya, platform ambayo inapatia nafasi wengi sana. Umewasikia wasanii wengi akina Chikuze, akina Sudi Boy, akina Brown Mauzo, akina nani walipitia hapa. So kama unataka nafasi, njoo ndani ya Chipukizi za Kaya. Unaweza kutuma mziki wako kupitia muziki@radiokaya.co.ke na mziki utafika uweze kuchezwa. Iwapo unataka kuwasiliana nasi, unaweza kuwasiliana nasi kupitia inbox ya Facebook ya Radio Kaya ama wadhamini wetu wakubwa ambao ni Kaya Records. Unaweza kuingia pale inbox, kuna wale jamaa ambao wako tayari pale, akina Young 001, akina Mboko wana operate ile social media platform. Immediately ukiingia inbox ya Kaya Records wataweza kuwasiliana na wewe, na wewe pia utaweza kupata nafasi ya kufika kwenye meza ya Chipkizi. Lakini kwanza tuma mziki kwa muziki@radiokaya.co.ke, alafu utakuwa unaweza kupata nafasi ya kuchezwa hewani. Baada ya kuweza kuyapata mengi tu ambayo na imani yanakujenga, nafikiri ndio interview yangu ya kwanza ambayo imebeba inspiration nyingi zaidi. Though interview nyingi nimekuwa nikifanya katika Chipkizi za Kaya zimekuwa na inspiration. Nakumbuka kuna Tony Lee wakati fulani tumeongea story yake, ukiangalia kwenye YouTube pale utaicheki, ambaye aliweza kuelezea story pia kama hii ya kuwa baba aliepuka majukumu, na baadaye Tony Lee ameanza kuwa mtu ambaye ni wa maana, baba anaanza kurudi, anamtaka arudi awe mrithi wa mali yake, lakini Tony Lee akaamua haiwezekani namna hiyo. Baba wewe ulimkana mamangu, ukanikana na mimi, ukasema si mwanao, sasa hivi nishakuwa mtu mzima, basi ngoma iendelee vile vile. Na hivyo ndivyo inakuaga. Na hii ni inspiration story nyingine ambayo leo imenipatia nafasi ya kufahamu ukitia bidii unayafikia malengo yako. Mwanangu, kuna issue ambayo nataka tuigusie. Kwanza umefikaje Kwale? Kwa sababu kuna watu wanatoka Mombasa hapa na mtu unamuelekeza ni kama ambaye unamuelekeza kwenda mbinguni. Ya, nimefika sijui hapa Likoni nafanyaje, unamuelekeza paka steps anazotembea. Lakini wewe hukupiga simu. Tumefanya kuona mtu amefika kwa gate, askari amekuja ameuliza kuna mgeni, mgeni tulikuwa naye, kwani amefika asubuhi hivi? Ni vile, alafu ndo tunajua umetoka booking office, umesafiri kutoka Nairobi and here you are, umefika Kwale. Hii safari ilikuwaje? Ulifikaje Kwale bila kuelekezwa?
Kabla kufika Kwale, kabla kufika Radio Kaya, nilikuwa tayari nishasikia kuhusu Radio Kaya. Na tena kukutana na Dogo Richi ikafanya sasa nitake kujua zaidi kuhusu Radio Kaya na Kaya Records. So pale tena kuna group ilikuwa imeundwa ya WhatsApp group, tena nikaadiwa pale. Nikapata kuna watu wengi sana ambao nawajua na wako pale. So all along nimejua Radio Kaya ni kubwa, ni radio kubwa sana na nimetamani sana kuja Radio Kaya. So nilikuwa tayari nishafanya research. Like kutoka last year tupatane na Dogo Richi mwezi wa 4 last year. Yeah. So nimekuwa nikifanya research, siwezi kaa mwezi moja kama sija Google Radio Kaya iko wapi. Hata nikiomba interview Radio Kaya niliulizwa unajua iko wapi? Juu mi kwetu ni Nakuru, Nakuru mpaka Kwale ni mbali sana, mbali sana. So mi najua iko wapi, iko Kwale. Iko Kwale. So mi nikaingia Google, natafuta Radio Kaya Kwale. Najaribu kuistretch nione ni Kwale wapi. Juu Kwale ni kubwa, si ndio? Na stretch, naangalia barabara, naona nikitoka Mombasa ni muda fulani, kutoka Mombasa mpaka Radio Kaya. So mi hata nikipanda gari kutoka Mombasa nikikuja huku nilikuwa nimeweka Google Map. Najua nikifika hiyo junction sijui ni Kombani. Najua nikifika hapo gari inaenda Ukunda. Mimi nashukia hapo. Nachukua gari za kukuja Kwale huko. Yeah. But sikuwa ati nime Google Kwale, nilikuwa nime Google Radio Kaya iko wapi. So hata kwa Google mimi naangalia tu, hata siulizi mtu yeyote. Hata vile nilifika pale stage, nikaambia huyu mtu nishukishie hapa. Juu sana naona kutoka kwenye niko mpaka Radio Kaya ni 550 meters. Hapo ni mahali naweza tembea. Nimefanya shughuli hapo. Nimeona mahali pa kujirefresh hapo, nimeenda nika refresh. Nikafungua map yangu. So mimi natembea nikikuja. Nikaangalia juu nikaona ni hapa. Na nikafika hapa. Nikabisha gate. Bahati mzuri nikapata mlinzi. Huo ndio mlinzi nilipata hapo. Jamaa mzuri sana, sana sana. Hata sikuwa najua, nilikuwa nadhani labda ni mgeni na yeye anasubiri. Yeah, so ameniuliza anatakaje, nikamwambia, nikamuuliza huku ndio Radio Kaya, najua niko na shughuli huku, nilikuwa na appointment huku. Si nikafanya check in pale.
Ndio mimi hapa sasa.
Mimi naweza kukuita wewe mmoja wa wajanja, yani intelligence na IQ iko vizuri. Turudi kwenye mziki. Safari yako ya mziki nimeiona ni safari ambayo ina changamoto nyingi, na kweli umeazimia kufanya mziki si mchezo. Nimeusikiza mziki wako, ni mziki mzuri, quality nzuri, na unajua ni nini unafanya. Sijui kufikia sasa hivi mziki ushaanza kukulipa?
Kufikia sasa hivi hata nikiangalia kwa simu yangu, juu huwa ukiregister mziki kuna ile application unakuwa nayo ya kuangalia ime collect pesa ngapi. Niko na kama $1.23. $1.23 hiyo ni kama 160 something au 17 something Kenya shillings. Juu watu wanalipwa na dollars kimziki ukitumia hiyo app. So siwezi sema mziki imeanza kunilipa. Mwanzo kabisa watu huwaga wanashtuka ukiambia mtu hii ngoma nimetumia zaidi ya 100,000. Yeah, anashindwa hii 100,000 imerudisha. Swali ya kwanza inakuanga imerudisha. Mwambia bado, hata sijui itarudisha siku gani. Hii pesa si ungefanya kitu ingine. Ujue hata kama ni ukulima mtu anafanya, unaweza panda mahindi na zote ziungue na jua ama mvua inyeshe ziharibike zote. So mziki ni kama investment zingine tu. Unaweka pesa, lakini sasa uzuri ya hii mtu huwaga hasikii uchungu. Alafu sasa mtu kama mimi, si ati nachukua hii pesa yote, ati niko na hiyo pesa naichukua naiweka kwa mziki. Mi niko na watu ambao wananisupport sana. Nikitaka kufanya video mtu ataniambia, video yenye unafanya next, mi nasimamia 5,000. Mwingine anasema hivyo, mi nasanya pesa anafanya video. Hivyo ndio nimekuwa nikifanya mziki. So niko na watu ambao wanapenda art yangu. Na wanaipenda sababu mi nilishaipenda. Wanajua mi sina shughuli ingine, mi ni mziki. Mimi kukuja Kwale ni majamaa wametoa pesa. Niliwaambia niko na interview Kwale, mi sina any. Mmoja akasema mi nitasimamia wewe kuenda. Mwingine mi nitasimamia hii. Mi nitasimamia wewe lunch, mi nitasimamia wewe kwa kulala. Ndio mimi hapa niko Kwale. Sababu ya marafiki na sababu wanapenda kile nafanya na mziki mzuri. So mziki haijaanza kunilipa. Ile naweza sema ati inanilipa, naweza nunua nguo, naweza fanya kitu, naweza lipa bills, haijaanza kunilipa. Lakini naamini very soon, sasa mwanzo nikitoka hapa, nitakuwa nishatoka pwani kama watu wengi wamenijua kupitia Radio Kaya. Yeah, so ndio mziki nilipe, kitu yenye watu wengi waga hawajui, mafans wengi. Unaona ndio mziki inilipe mimi kama Rhonda Boy. Wewe ukiingia YouTube, umetazama mziki yangu, inahesabu kwa ile app. Ukiingia Boomplay umesikiza, inahesabu pa. Hivyo ndio mtu analipwa. Si lazima niende show ndio nipate pesa. Hapa kwa Spotify, online zinaitangwa online music stores ama platforms. Ziko na pesa kuliko hizo shows. Na hiyo ni kitu yenye haihitaji wewe utoe pesa unipe. Vile unaweza angalia mziki ya msanii wa Jamaica, sasa tuseme kama Vybz Kartel, ndio utaangalia Rhonda Boy, alafu sasa tutalipwa tu same. Hakuna njia ingine, mtu asiai kudanganya kuna njia ingine. The more the streams, ukiangalia tu mziki wangu umenisupport. The more you stream, the more chances za mimi kupata pesa. Yeah. So si ati kuna njia ingine ati yenye damu anapata pesa tofauti na hapa kwa streaming. Unaona mwaka ikiisha kuna kuanga na hizo statistics za the most streamed artist. Mbona zinakuanga? Pale ndio watu wanapata pesa. Kuna wasanii hata hutaiona wameenda show, lakini wanaishi vizuri. Kwa nini wanaishi vizuri? Juu wanapata pesa pale. So mimi kile ningeomba, tofauti na Rhonda Boy kama msanii chipukizi, kuna wasanii wengi sana chipukizi na wengi wao hawajaweka ngoma zao kwa online stores. Yeah. So yeye ndio upate ngoma labda YouTube peke yake, huwezi pata kwingine. Au kwanza ningewahimiza wa distribute ngoma. Mafans chenye ningewaomba tu ni ukiingia YouTube, ukiingia Boomplay, ukiingia platform yoyote tu, ukiwa TikTok ukitaka kutumia ngoma, ngoma zangu zimejaa TikTok. TikTok account yangu ni artist account. Ukifungua tu hivi profile yangu inakuonyesha ngoma zangu zote ziko hapo, because nimei upgrade to artist account. So pale ni rahisi tu na click ngoma yenye unataka. Na huwezi niambia ati hauta ni support sababu labda naimba upuzi.
Mi hivyo ndio waga nasema. Wacha nikupe mfano. Kuna mtu alini text kuniomba pesa shilingi 500. Na wakati huo ndio nilikuwa nimetoa ngoma yangu mpya. Unajua mimi nikitoa ngoma ni kama napitianga status ya kila mtu mwenye kwa contact yangu, niangalie nani ananisaidia kushare ngoma. Sikuwahi ona hata siku moja ameshare ngoma yangu. Hii siku akiniomba ameshare ngoma ya Jay Melody akiimba TikTok. Sasa mimi nikarudi pale nikamuuliza, una support huyu? Lakini sasa ikifika kwa kuomba msaada unakuja kwangu.
Mwenye usupport.
Mwenye usupport, mimi nitatoa wapi pesa? Huyu ukimsupport hivi anapata pesa. Juu umeweka video yake na umetumia ngoma yake na huwezi mpigia simu, hauna contact yoyote na yeye. Yeah. Lakini ukipata shida ni mimi unanitafuta, hiyo pesa itatoka wapi? Hakuna mimi njia nyingine yenye napata pesa tofauti na hii. So ni kama aliona ina make sense. Akarudi akaweka ngoma zangu zimefuatana kwa. So nikamwambia hivi ndio inafaa ikuwe. Ukipata tu chance wewe weka tu, hakuna kitu inakucost. Vile tu uliweka ya yule ndio unaweza weka yangu. Na hivi ndio na sisi tunapata do na inakuwa rahisi. Sasa wewe ukiwa karibu na mimi ukipata shida sio kwamba mimi niko nayo, lakini kama niko na kidogo utapata. Juu unaweza nipigia simu. Lakini ule huwezi mpata. Hiyo ndio makosa watu wengi waga tunafanya. Mtu atakataa kununua product yako na wewe ni mtu anajua. Akipata shida anakuja kwako.
Now, talking on the same, angalia ndugu zetu wa Bongo. Kabla ashare ngoma ya Mkenya, wao wanasapotiana to the fullest. Yani, hata unacheki venye wanashabikia wasanii wao. Msanii yuko nyumbani anashabikiwa ni kama celebrity mwingine ambaye na ametoka tu hapa mtaani. So that's one thing ambayo I think mafans pale nje, ili tuweze kuona mafanikio ya wasanii wetu, ninaanza na sisi wenyewe kuwa support.
Unajua ukisema hivyo nakumbuka nilipatana na mtizedi fulani nikiwa Sirare pale boda. Akasikiza mziki zangu akaniambia, wacha nikwambie bro, ungekuwa Bongo sasa ungekuwa ushajengea mamako nyumba kubwa, ungekuwa unaendesha gari kubwa na hii mziki yako tu yenye uko na Kenya waga msupport mziki. Hivyo ndio aliniambia. Nikamwambia ni ukweli. TZ waga wanafanya mziki biashara. Na mafans wao wanajua tunashindana na Wakenya, na Wakenya wanakuanga na mdomo. Wanatujua sisi tuna mdomo sana. Lakini sasa kwa mziki wanasema hatuwawezi, na ni ukweli. Si ni ukweli?
Ya, wanatengeza hela.
Ya, wanaunda hela.
Msanii ana ngoma moja, next thing anaendesha gari.
Sisi huku umepiga dude mpaka wewe mwenyewe umechoka.
Album.
Unajua saa zingine naendanga tuseme kama show, natulia tu mahali unakuta kuna watu wengi wenye bado hawanijui tuseme kwa show. Lakini mtu akisikiza mziki anauza, hey, things change.
Things change. Atmosphere inabadilika.
Ona kama recently tu vile nilikuwa 10 over 10 ilikuwa very different. Si kila mtu alikuwa anatarajia hivyo. After interview kila mtu alikuwa like, sikuwa natarajia hivi. Juu tukiwa pale kwa launch bay nilikuwa tu nimetulia na charge simu yangu, natulia, tuko hapo na wasanii wengine wenye hawajanisikiza bado. So ikafika time ya show. Afu mi waga nasema nikishika hii microphone, the spirits of my grandfather ni kama zinaamukanga. So nakuanga kwa mazingira ingine yenye ni tofauti. Mi si ule. Hata watu wenye walikuwa na watch nyumbani performance ya hiyo show, nilipata text mingi sana. Hiyo ilikuwa beyond expectation. Yeah, so support tu tukipata ya mafans, hakuna kitu ingine. Juu huwezi niambia ati okay, mi nafanya ngoma, tuseme kama mfano vile tulikuwa tunapeana Jay Melody. Si kuna kitu Jay Melody anafanya yenye ni special tofauti na yenye mi nafanya. Nafanya video kubwa. Kama kitu waga najaribu kufanya ni quality. Kama ni audio, itoke tu quality, hata kama ita take time, but quality. Ile ukipeleka kwa mtu unajua tu hii haina stress, naweza toka niende nizurure niache ukisikiza na iko sawa. Kama ni video, si ile unakaa na remote ati unafinya finya mtu asione kitu. Unamwambia sikiza mzi. So kitu yenye tunahitaji tu ni support. Mi ni support, hata kama sita kusupport wewe nitasupport mtu mwingine. Si lazima nikusupport. Juu mi ndio nifike hapa, watu wenye wamenisupport wengine hata siwajui.
Kama yule jamaa aliyekupeleka kwenye
Charles mi sijai muona mimi kwa macho hivi. Lakini status yake mi naonanga tu.
Lakini kupatana naye hivi Lui, mi sijawahi, ukweli ya Mungu. Na yeye ndio mtu wa kwanza alinipeleka TV. So huwezi jua mwenye atakusaidia. Mi nitakusaidia leo, mi labda utainiona. Mi utanisaidia leo niende nisaidie mwingine, labda hata hainiona tena. So hivyo ndio maisha hukua. So wakati wewe kama fan una dwell sana kwa mziki za nje, fikiria kwanza nani unaweza pigia simu usiku akusupport.
Mimi nataka tumalizie kwa sababu naona muda umesonga sana kwa kuiongelea ngoma mpya, lakini kwanza kuna vitu viwili nataka viongelee kwa kifupi sana. Mara ya kwanza umetaja kolabo ilikuwa ni ya Ghana, lakini haikufanyika. Je, kuna kolabo yoyote ambayo tunatarajia? Then ni changamoto zipi ambazo unapitia kwa kifupi sana?
Mwanzo kabisa niongelee collabo. Kuna ngoma sasa nimefanya na Kushman na huyo Mgana Boy Nefron na dem mwingine anaitwa Fina. Ngoma inaitwa Table. That's one of the biggest songs pia. Hiyo inaweza anguka anytime. Hiyo ndio ngoma yenye itakuja after Sumbua. Yeah. So challenges bado ni kibao. Na the main challenge tu ni financial. Yeah. Tofauti na finance, hizi zingine mtu anaweza pambana nazo. Yeah, lakini mziki huwezi fanya kama una hela. Kila kitu inahitaji do. Hata kama unapata support kwa mabeshte, kuna mali inafika, inataka wewe mwenyewe tu ukue hii kitu unataka kufanya bila kuhusisha mtu yeyote tu. Yeah. So ndio ufanye video, logistics ni mingi sana. Ndio ukiambia mtu hii video imenicost pesa fulani anashtuka. Yeah. Ni vitu ndogo.
Kwenye industry anaelewa, lakini wa nje anashindwa.
Yeah, kwa mwenye ako kwa industry anaelewa. Alafu tena advice yenye ningepeana kwa wasanii, utaniruhusu nipee wasanii advice. Ukifanya mziki, hakuna haja ufanye mziki 10 na zote hakuna quality. Studio ni mingi sana, studio ni mingi. Ngoma unaweza fanya hata ngoma ya bure na ni quality. Upatane na producer mzuri akwambie, "Oh, unaimba vizuri, kuja nikufanyie ngoma." Sitakuwa quality. Unaweza pata mtu mwenye anafanyia ngoma na 10,000, 20,000 na si quality. Sawa. So kitu ya kwanza uhakikishe ni quality. Alafu sasa content. Unajua sasa kama kwetu Rhonda, saa zingine naambiwa nipeane advice, unashindwa vile utapeana advice. Juu unaona ukiongea watasema labda unaonea gere wale wadogo zako. Lakini sasa mtu akiimba unajuanga tu huyu anaenda mbali, huyu haendi mbali. Ukishakaa kwa industry unajuanga tu. Yeah. So ukiambia mtu kuna type ya ngoma usiimbe. Achana nao, hiyo ni ya mtaani huko. Hiyo tunaimba tukicheza mpira huko, freestyle huko. Lakini sasa kuna ngoma ya kufanya mziki biashara. Unataka kufanya mziki biashara, unataka ikubadilishie maisha. Enda hii njia. Mtu ataelewa juu hajakuwa hapo. Lakini wewe juu umekuwa hapo na umekaa na watu wenye wamekuwa hapo zaidi yako pia unaelewa. Sasa wewe kama msanii, kitu ya kwanza ni ufanye ngoma quality na ujue audience wako ni akina nani. Mi siwezi advise msanii kufanya ngoma yenye aoni mtu mwingine ameendelea nao. Kabla ufanye ngoma, hebu jiulize nani mwenye amefanya hii type hii ngoma ni nani? Wao kama Kenya wengi wanafanya hip hop, si ndio? Kuna wenye wanafanya hip hop. Lakini huwezi nihesabia wasanii wa saba wa hip hop. Ukihesabu top artist, wengine wanauliza mbona mnaimba mapenzi sana? Lakini ukihesabu like top 10 artists Kenya, wote wametoka na mapenzi. Otile Brown, Willy Paul, akina Masauti, akina Bahati. Hapo hapo tu kwa mapenzi. Mapenzi ni kitu inaguza kila mtu. So hii ndio ukifanya research, ndio kitu ya kwanza unafaa kuangalia. Top 10 artists, wacha Kenya basi tuangalie East Africa. Akina Diamond hapa, akina Chameleone hapa, akina Harmonize, akina Alikiba, ni mapenzi tu. Hakuna mtu hajatoka na ngoma ya mapenzi, kila mtu. So tupitie njia. Sisi wote tunataka kutoka na hii ndio ilitoa hawa, tupitie hapo. Usifanye kazi ngumu na kuna kazi rahisi. Haya, niongelee tu kitu kidogo. Uandishi wa mziki. Nilisikia watu wakiambia Willy Paul ati yao umeandikiwa ngoma sijui na nani. Wakenya wanaamini ukiandikiwa ngoma wewe sasa hujiwezi.
Ulaya anaandika ngoma ni mwingine, Chameleone ni mwingine, anaimba ni mwingine.
Watu anaimba ni mwingine. Watu wanafaa kujua hivyo. Mimi naweza kuwa mimi ni mkali sana kuimba, lakini sijui kuandika.
Alafu Mungu akupi kila kitu.
Mungu akupi kila kitu. Alafu unakuta kuna mtu mwenye sasa yeye anajua kuandika na anakudirect vile utai na itatoka kali.
Hiyo ndio kitu yenye mnafaa kuelewa. Wakati yenye Willy Paul alitulemea hapa ni hiyo wakati yenye sasa alikuwa anaimba hiyo ya kuandikiwa hiyo. Mbona alikuwa anatulemea? Sababu ule wa kuandika anaelewa sana kuandika, si kuimba. Na akikwambia uimbe hivi uta. So usione ati Willy Paul aliandikiwa, ye sasa hajiwezi. Endelea kujiandikia. Ukijisikizanga tu home. Ikikuja kwetu tunakwambia hii haijafika. Yeah. So kama kuna waandishi mjitokeze tu, sisi tutaimba. Mi saa hii naambianga watu I have nothing to prove. Nimefanya ngoma tuseme 10 zenye zote ni kubwa. Wachana na zenye nimefanya, niko tu nazo kwa simu. Hizi 10 ni nini ingine nataka kuprove zaidi ya hiyo? Nimeprove tayari. So wewe kama uko na ngoma kali na una feel hii ngoma, unajua mtu akiandika ngoma anajuanga mwenye anaweza imba hiyo ngoma. Ajui hii ngoma nikiandika, hii ngoma nikipea Willy Paul anaweza ua. Hii ngoma nikipea Rhonda Boy anaweza ua, unaona? Lakini yeye mwenyewe hawezi imba. So kama wewe ni mwandishi wa ngoma tunaweza fanya kazi sana. Mimi najua ulisikia nikiambia watu I'm the best artist in Eastern Central Africa. Si kusema tu. Unaweza ona labda kuna msanii mwenye kwa akili yako unafikiria huo ndio the best. Ni the best sababu alipata hiyo platform. Wakati yenye utasikiza Rhonda Boy, sasa uta make decision yako. Ni ule ndio the best ama ni huyu?
Nice. Mtazamaji ambaye ni msanii na ambaye umekaa karibu na msanii, kuna watu ambao ni watu wana support artist. A very nice advice, a very nice advice. Using'ang'ane, patia mtu mwenzako nafasi mwenye anaweza fanya vizuri upande wake, akutengenezee nafasi yako wewe nawe yako ionekane vizuri. Anyway, tukimalizia nataka tuongelee swala zima la ngoma mpya ambayo ndio ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi, Sumbua. Iongelee Sumbua kwa kifupi. Kwenye Sumbua kuna mistari fulani pale.
Kabla sijaongelea Sumbua, kuna kitu kwa maisha, na kwa maisha yangu sana imekuwa, kwa kizungu wanaitanga the spirit of delay. Of delay, yani unataka kufanya kitu lakini na delay. So sasa maisha yangu kama ni masomo ime delay, kama ni mziki kumekuwa na delay, nafanya mziki naacha tena na the spirit of delay. So ukipata nafasi kwanza uombe the spirit of delay. Analyze your life kama uko na the spirit of delay. Acha niongelee Sumbua. Sumbua nikitaka kufanya Sumbua nimefanya na Mavo on the Beat, producer Mavo on the Beat, yeah. So before nifanye Sumbua nilipigia Mavo simu. Mavo ni boys wangu, tumekaa naye pale Nakuru akitoka Maseno. So mi nikamwambia Mavo nataka nifanye ngoma na nifanye amapiano. Nataka nifanye ngoma storyline hii na hii. Mi ni kitambo sana nimeandika ngoma chini nikaenda nao studio. Mi naenda na idea na chorus. So akaniambia wewe kuja tufanye ngoma. Nikaenda, hata nikifanya hii bado tumeenda na Fazi. Nikifanya hii Sumbua tumeenda na Fazi Hisia. Nikamwambia Mavo nakuja na boy mwingine ni mcoast na ni mdeadly sana. So unaweza msikiza pia, labda baadaye mnaweza piga ki. So tulikuwa tumeenda tu na Fazi ile asikie vile huko kuko nimjulishe kwa Mavo. Before to record ngoma, Mavo akaniambia ngoma ikiwa kali nitakuwekea verse. Sio kwamba tulikuwa tumeelewana nikitoka home ataniwekea verse. Aliniambia ngoma ikiwa kali nitakuwekea verse. Nikamwambia iko sawa, mimi nitashukuru. So pale akaunda kwanza ki beat ya mapiano tu ki skeleton. Nikaanza kutafuta tune, nikaanza kutafuta chorus. Fazi unajua sasa ngoma iko ndani yake. Akaanza kuingia, akaanza kuniambia, mwanangu nikienda hivi, nikienda, nikamwambia nataka iende hivi. Nataka ikuwe kitu simple sana yenye mtu anaweza relate. Verse 1 nikiweka line ya kwanza, Fazi aliweka line 3 kwa hiyo ngoma. Akaniambia nataka ufuate hii ngoma hivi.
So anakuwekea wewe.
Ananiambia sasa nataka ufuate hii kitu yenye nataka kusema. Nikamwambia nataka ikuwe inaongelea kitu fulani. Akaniambia hiyo line ndio tuko. Tukaunda verse 1. Mavo akasikiza hiyo verse 1. Akaniambia bro nakuwekea verse kwa hii ngoma. Verse 1 tushikane. Chapa line 4 ni chape 4, ni chape 4. So tulikuwa tunaandika tu verse. Mtu ana record part yake, tunaandika, tunaleta tu idea, tuweke hii, tuweke hii, tuweke, kila mtu ana record part yake. Sasa hiyo hata chorus hatujaweka. Mavo akaniambia sasa tafuta chorus.
Nikamwambia sasa chorus
Ndio ngoma ya kwanza unaanza na verse kabla ya chorus.
kabla chorus.
Yeah.
Ndio nikaambia Mavo, chorus nataka iende hivi. Sisi tuna, nikapiga hiyo, akaniambia hiyo, record hiyo. Hivyo ndio niliweka chorus. Tukaandika tena verse 2, tukashikana, ngoma imeisha. Sasa shida ilitokea wakati Mavo amemaliza ngoma. Amemaliza mixing, amefanya mastering. Mavo akanitumia kitu inaitwa split sheet.
Oh. Yenye hamkuongea.
Hatukuongea mwanzo hata tukianza kufanya ngoma. Akaniambia babu, hivyo ndio waga ananiita. Babu, unajua sasa mimi waga na split sheet juu nilikuwekea verse. Sasa kwa distribution mimi nataka 40%. Kwa publishing nataka 50%. So unajua juu Bembeleza ishaikuwa na story mingi mpaka niko na OB 3 za Bembeleza.
What? Obi.
OB niko na 3 za Bembeleza. So nikakaa hivi nikajiuliza, yani mimi ndio waga shida ama ni maproducer ndio shida? Nikasema badala ya 40 nitakupea 30 kwa distribution. Alafu hiyo publishing hiyo iko sawa. So unajua akisema 50 anamaanisha vocals ni zangu, beat ni yake. Nikamwambia iko sawa. Sitaki story mingi. So akaniambia isign.
Beat ulikuwa hujalipia.
Beat nilikuwa nimemlipa, nilikuwa nimelipa Mavo Production.
Na how comes mnakwenda 50-50?
Sasa si anasema si nini split, sheria zake zinasema hivyo.
Aha.
Na unaona sasa sitaki story mingi. Nikamwambia iko sawa, utachukua 50, mimi nitachukua 50. Anitumie hiyo split sheet ni sign nimrudishie. So nikaisainingi kwa laptop ya mtu mwingine. Si alikuwa amenitumia PDF, nikaisign, sikumtumia. So yeye akafikiria mimi naogopa kuisign. Nikimwambia nitumie WAV, hataki kunitumia. Ananiambia nitumie kwanza ile split sheet kama umesign. It was on a Sunday, sasa tukianza hiyo argument. Ilibidi tena nimetafuta cyber. Nikaenda nikasign hiyo split sheet na nikamtumia. Mavo ikafika siku ya video. Video tulikuwa tufanye Nakuru. Juu location nipata Nakuru. So si tutoke Nairobi tuende Nakuru. Mavo akaniambia kuna gari ya rafiki yake anafaa kuweka mafuta. So mimi nitampea 4,000 ya mafuta ya kuenda, 4,000 ya kurudi. Hiyo ni 8,000. Na akienda Nakuru namlipia Airbnb ya siku mbili. Hiyo ni 3500 times 2, hiyo ni 7,000, hiyo ni 15,000. Nikamwambia bro, mimi hiyo sitaweza. Acha tu nifanye video peke yangu. Akaniambia, oh babu, unajua saa mtu anajiongea, nione ni wapi nitakuongezea. Nikamuuliza, wewe unajua maisha yangu from the start, from the word go. Hii ni pesa gani yani unaniitisha? Alafu hizi story zote unazileta, mimi nishakupe royalties kwa nini yangu, kwa ngoma yangu. Wewe unachangia aje? Nafanya bado kila kitu na uko na 30% kwa ngoma na uko na 50 bado. Hiyo story tukaacha hivyo. Ndio maana unaona Mavo yuko kwa video ya Sumbua. Nikafanya video peke yangu.
Kwenye Sumbua kuna kitu nakiongelea. Unaongelea kuhusu, kuna pale kuna mstari unasema tunatafuta, yani kama unamaanisha tunatafuta kwa shida nini na nini.
Tumetoka mbali tumezichanga, usituchanganye na vifaranga, usilete mambo ya kishamba. Yani ni kama sasa unaona sasa kama vile tunang'ang'ana, vile inang'ang'ana na hii muziki na hii mambo yote. Alafu sasa mambo ikuje ijipe. Sawa. Alafu sasa wale hawakuchangia wanaleta vifaranga. Vifaranga sasa ni wasichana, watoto wa kike hao. Wenyewe wanajua kukula tu. Sasa ndio unasikia tumezitafuta, tumezichanga, sasa usituchanganye na vifaranga.
Vifaranga, picha inayokuja kwenye akili ilivyo wale vifaranga broilers wale wa kwenye wakufuga wenye wanakula usiku na mchana, wamewekewa mpaka taa usiku waendelee kukula. Hey!
Tunaficha kidogo. Ndio isije kakaa kitu ya kawaida. Unajua sasa vile unazidi kufanya muziki unazidi kufunguka akili. Ndio maana unasikia tunaambiwa hata majirani zetu waga wanaimba tabia mbaya sana kwa muziki zao. Lakini utakuta inacheza tu. Kwa nini inacheza? Juu imefichwa. Alafu sasa sisi tunataka tuianike. Unaona mimi nikifanya muziki, toka siku ya kwanza kufanya muziki, watu wananiuliza kama nishaishi huku.
Na huku Mombasa. Unajua sasa watu wa kwetu wanafikirianga Kwale, Lamu, Malindi zote ni Mombasa. Hawajuangi tofauti, kuna Kwale County, kuna Lamu, kuna Mombasa County, Kilifi, hawajui. Ukikuja kama sasa hivi wanajua niko Mombasa mimi, hawajui kama niko Kwale. So style yangu ya kuimba ni tofauti sana, Kiswahili ya kutumia kwa ngoma ni tofauti sana. So watu wengi waga wanafikiria labda nishaishi huku, msiishi huku. Ni ile nakuanga nimependa mambo ya kipwani, mambo ya kitizedi, yani hivyo. So kuficha, tumeficha sana. Ndio system. Unaona sasa ukificha ngoma inatoka poa. So sikia hata ukiimba tu ina flow. Tumetoka mbali, tumezichanga, usituchanganye na vifaranga, usilete mambo ya kishamba. Unaona ina flow vizuri yani.
Mgogo, hapa tumekuwa na muda mrefu sana na nafikiri ni wakati wa kuweza kukubali kwamba tunaweza piga story mpaka kesho. Yeah. So tuitafutie nafasi siku nyingine, tuipatie story nyingine, lakini kwa sasa hivi nataka tu tuambie, unamwambiaje yule shabiki anayekutazama pale, na tunakupataje kwenye mtandao wa kijamii na mziki wako unapatikana wapi?
Nashukuru sana kwa wale mashabiki ambao wamenishikilia mpaka nikafika hapa. Saizi niko pwani. Kuna wenye wako wamenisikiza. Saizi sasa wamenisikia. Mnajua kuna kijana ambaye anatoka Nakuru, anajituma, anaitwa Rhonda Boy Kigogo. Mimi platform zote naitwa Rhonda Boy Kigogo. Yeah. So YouTube ukiingia pale nipe tu subscription. Itanijenga sana. Hizo platform zingine, sikiza tu ngoma yangu itanijenga sana. Niko mpaka na Skiza Tunes. Ukitaka download na ukiangalia kwa YouTube utakuta kila ngoma nimeka Skiza code ya ngoma pale. So Skiza code ukikatwa shilingi 1 na sumuni, mi napata 52% ile pesa. So unapata kama pesa ngapi? 70 cents ya. Yeah. So hiyo ndio support tu mnaweza tupe. Hakuna kitu ingine. Na mkinishikilia, mkinipea support, sitawa disappoint. Niko na ngoma mingi sana. Shabiki, ngoma next yenye inakuja ni kubwa. Si nishakwambia ni collab na Kushman, Fina na msanii kutoka Ghana anaitwa Boy Nefron. Mnaweza msupport pia pale YouTube. Ni msanii mkali sana. Yeah.
Bwana, mimi nafurahi sana bro. Umekuwa an inspiration not only to me, also kwa wale ambao wanakutazama, and I wish you all the best kwa hii safari. I'm one of the few presenters ambao tumeshikilia pwani for the last 17 years. Yeah, so with what I have nitasupport, nihakikishe umefika pale ambapo uwezo wangu unaweza kuniruhusu, na nitafurahi kesho nikikuona nimekaa nyumbani, labda nimetulia uko kwa TV, naambia hata junior yangu na cheki msee, nilicheza sehemu hata kama ni 1% kufanya afike pale. Kwa hivyo nafurahi kukuona pale. So all the best, I wish you success na tuzidi kusapotiana. I think that's the best line ambao tunaweza iweka kwenye interview, kusapotiana. Yeah, maana nikikusupport kesho, mi huambiaga wasanii, nimetoa wasanii wengi sana, nawaambiaga wasanii na presenters. Nikiongea na wewe naweza kuambia kuna presenter ambaye nilimshika mkono na sasa anapokea like more than half a million, unaelewa eh? Na labda mimi sijafikisha laki, lakini I'm very proud of him. Nikimuona anaendesha gari kubwa nini, nasema yeah, nilispot hii talent na nikaipeana na nikainacha, na sasa hivi yeah, you never know what tomorrow brings. Mimi nimekaa, junior wangu, mtoto wa nyoka ni nyoka. Junior wangu ameingia kwa media, amekutana na ule msee naye ana media house yake. The next thing, babako alinisaidia. You see? So that's one thing wanasema kusapotiana ni very important. Huwa ni unawekeza kwenye benki yenye haiozi. Kesho lazima itasaidia kwa njia moja ama nyingine. Nashukuru sana mtazamaji kwa kuweza kuitazama interview. Najua imekuwa ndefu zaidi ya kawaida, utaniwia radhi labda nimechukua muda mrefu, lakini yote 9 10, kumbuka iwapo una bidii hata Mwenyezi Mungu kusaidia kufikia matamanio yako. Kwa hivyo tia bidii.
Imeletwa kwako na Kaya Records, ndio sponsors wetu wakubwa. Na kama vipi mwanangu akitoka hapo, tutakuwa tunaingia pale Kaya Records, aende pia afike pale atembelee, labda mbili tatu, you never know what tomorrow brings, anaweza achia kitu pale. Na cha msingi zaidi, hakikisha umetuma mziki wako kama wewe ni msanii kupitia muziki@radiokaya.co.ke. Haijalishi unatokea wapi. Mwana ametoka Nakuru na yuko hapa ndani ya Kwale. Kwa hivyo hata wewe kama uko Kisumu, Malaba au Mandera, wapi kule, una nafasi ya kutuma mziki wako, then fanya bidii uweze kuwasiliana na timu yetu, upate nafasi ya kupata interview na utakuwa umesongeza mguu mbele zaidi. Kama kawaida, wananiita mwana mfalme Captain Louis. Imekuwa nzuri, imekuwa safi. Tuonane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu next Sunday kwenye meza ya Chipkizi. Na kwenye Chipkizi za Kaya kuna mizani ya Chipkizi ambapo tunafanya top 10. Fanya mpango pale pia uweze kuvutia jamaa, uwasikize, alafu tutakuwa pia unawapatia support. The only best thing ambayo tunafaa kufanya ni kusapotiana. Na kama kawa, wananiita mwana mfalme Captain Louis, the real eagle. Adios.